Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media ili tuweze kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kwenye kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimetufikia siku ya leo kwenye meza yetu. Sasa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha urembo hapa namzungumzia Posh Queen, ambaye alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kama DJ7 Worldwide. Sasa hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi za chini chini kwamba wawili hawa kati ya Posh Queen pamoja na Harmonize wapo kwenye penzi zito, lakini mara kadhaa kila mmoja alikuwa akikanusha taarifa hizo na kusema ni uongo, hawapo kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi imekuwa ni hali ya kushangaza baada ya mwanadada Posh Queen kufanya interview yake kwa mara ya kwanza na kuthibitisha hilo, kusema kwamba yeye anaangalia maokoto na haangalii chochote kile ambacho labda mpenzi wake wa zamani ambaye ni DJ7 alikuwa nacho au nini ambacho alimfanyia, lakini yeye anaangalia maokoto na sasa hivi tayari amethibitisha kwamba yupo kwenye penzi zito na bwana Harmonize. Lakini pia akakanusha akasema kwamba yeye hajawahi kutoka kimahusiano na DJ7. DJ7 ni mdogo wake, kwa hiyo kudeti naye ni kama kumbaka vile, yeah? Lakini kubwa zaidi yeye anachoangalia ni maokoto. Na Harmonize aliposti post yake kupitia ukurasa wa Instagram na kusema kwamba alimposti Posh Queen na kusema kwamba yeye anapenda nyama nyama. Na ukimwangalia Posh Queen, moja kati ya madada ambao kiukweli Mwenyezi Mungu amewajalia, ana lishepu fulani hivi, yani yuko na shepu fulani ambalo liko na minyama nyama ya kutosha. So watu wamecomment vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la DJ7 pamoja na Harmonize, kwa sababu ukiangalia Harmonize na DJ7 moja kati ya watu ambao washikaji wakubwa sana, watu pia ambao wametoka mbali sana unajua, lakini kwa kile ambacho Harmonize amemfanyia DJ7 watu wamemwataki sana. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye mpaka sasa hivi hajaongea chochote, amekaa kimya. Lakini ukiangalia kwenye Instagram kati ya Posh Queen pamoja na Harmonize ni watu ambao wanaposti sana picha wakiwa pamoja, wapo kitandani, lakini kuna picha ambayo pia ameposti wakiwa bafuni, unajua zile watu wametoka kuoga na nini na vitu kama hivyo hapo. So tulia na sisi hapa hapa ili tuweze kujuzana story zote na update zote ambazo tutakuwa tukikuletea hapa. Cha msingi ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.